Niko na mzee wa Yanga, mzee wa Element, shabiki namba 1. Kila mechi ya Yanga lazima umuone. Inakuwaje mzee?
Bwana, kama kawaida ndugu yangu.
Naona umekuja mapema kabisa.
Nimekuja kutimiza jambo langu. Hii ni mechi ambayo kwa sisi upande wetu tunasema imeshaisha, bali tumekuja tukamilisha ratiba hapa. Kinachoenda hapa kutokea hapa uwanjani, si kama mashabiki wa Yanga, twenda kukamilisha tu kwamba dakika 90 ziishe, ila tunaingia ndani tukiwa kifua mbele tukiamini kwamba mchezo tumeshaumaliza.
Mzee wa Element, lakini leo hatuoni Element, umekuja kawaida kabisa. Kwa nini?
Unajua ile element niliachaga, kuna historia moja ilitokea nikiwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwa hiyo tangia hapo hiyo historia siwezi kuhadisia sababu ilikuwa ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tangia hapo tusivagi tena element. Ila kubwa nataka nizungumzie kwenye huu mchezo ambao tunaenda kucheza hapa dakika 90 ambazo zinakuja. Huu ni mchezo ambao sisi tunaingia kifua mbele. Na huu ni mchezo ambao sisi tunaenda kama tumejeruhiwa huko ambako wao wanaamini sisi tumefeli. Kwa hiyo nataka tuje kuwaonesha kwamba mpira sometimes unakuwa ni bahati tu. Umeelewa eh? Kama unajua kwamba mpira ni bahati, yeye kuingia makundi sio kwamba anajua au ni mkubwa vile kushinda timu yetu sisi. Sisi tumecheza mpira mkubwa sana dhidi ya Al Hilal, lakini bahati haikuwa upande wetu. Sometimes kwenye mpira unaweza ukawa kama Barcelona. Barcelona inafungwa mpaka na Granada. Kwa hiyo sometimes kwenye mpira kuna bahati. Nataka nimuonyeshe humu kwamba mimi kitu ambacho nimekifanya kule dhidi ya Al Hilal nimekosa bahati tu. Leo ndo nataka nimshikishe adabu hapa uwanjani.
Unaongea kwa kujiamini mzee wa Element, lakini mechi mbili za nyuma haukuwa na matokeo mazuri. Mechi ya kwanza umedraw, ya pili umeenda kufungwa ugenini. Inakupa confidence gani ya leo kuingia dhidi ya Simba na kujiamini kiasi hicho?
Sawa sawa, yani kitu ambacho nachozungumzia wewe upo sahihi. Nimecheza mechi tatu za kimataifa, yani mechi nne jumla. Nimeshinda mechi mbili, nimetoa sare moja na nimefungwa moja. Kwa hiyo kwenye hizo takwimu nikikuonesha hapo sio mbaya sana upande wangu. Ila narudia tena, ni kama nilivyokuambia kwamba sometimes ni bahati. Mechi ambayo naizungumzia sisi tumepoteza dhidi ya Al Hilal haikuwa bahati upande wetu, ila leo ndio tuna jambo letu humu ndani. Sababu huyu ni jeuri na jeuri dawa yake ni dawa. Unaenda kumpatia dawa gani? Kitu ambacho kitaenda kumkuta humu ndani ya uwanja leo. Nataka wakiwa wanarudi nyumbani kwao waweze kujifungia hata siku tatu wasitoke nje. Sitaki kuongea maneno mengi sana. Naenda kumuonyesha hapo kwamba jinsi gani kwamba nina hasira na yeye.
Faridi Musa Mariki, mchezo wa Al Hilal Sudan alivyoingia tuliona mpira umebadilika, japokuwa aliingia dakika chache tukaona mpira umebadilika. Mechi ya leo una wish Faridi Musa aanze kama kule Al Hilal alivyoingia sabu?
Sawa sawa, kwanza hilo unalozungumza la Faridi umezungumza sawa zuri sana. Unajua Simba ni kibonde wangu. Na Simba hahitaji nimpe sijui akina Aziz Ki sijui akina nani. Hii mechi inaenda kuamuliwa tu na akina Zawadi Mauya akina nani, sababu hii ni timu ya kawaida ambayo tunaenda kukutana nayo hapo. Au akina Faridi Musa ndio watu ambao wanaenda kuperform leo hapo. Leo sitegemee sijui akina Maesa sijui akina Aziz Ki, hamna. Simba ni kibonde wangu, nampiga pande zote ninazozitaka mimi. Leo naenda kumua hapa na akina Zawadi Mauya, akina Faridi Musa, akina Dennis Nkane ndio watakaoenda kuipatia Yanga ushindi kutokana na mpinzani wetu namjua udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo Faridi Musa unazungumzia yupo kwenye ubora wake na ni kweli alienda kuibadilisha mechi pale Sudani, na leo naamini mwalimu anavyoangalia hata kwenye kipindi cha kwanza anaweza akaanza. Hao ndio watu ambao wanaenda kuiumiza Simba leo.
Mgunda kawa msumbufu sana akikutana na klabu ya Simba toka alivyokuwa Coastal Union. Uliponea chupu chupu kwenye Azam Federation Cup kuchukua kikombe mbele yake. Leo unakutana naye tena akiwa na Simba, akiwa na wachezaji mahiri. Unamzungumziaje leo mchezo wa leo?
Asa kwanza huyo kocha ambaye unamzungumzia si ndio tuna hasira naye sana. Huyu kocha ambaye habadili jinzi, kila siku anavaa jinzi moja na atoe mikono mfukoni. Leo ndo nataka tuje kumuonyesha.
Abadili?
Abadili jinzi. Huyu kocha ana jinzi moja tu. Mimi nashangaa Vunja Bei na maduka nguo kibao, lakini huyu mwamba anavaa jinzi moja kila siku ya Mungu na atoage mifuko mfukoni. Unaona hivi nilivyoweka ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo leo kwa kuwa huyu sisi tuna hasira naye na alishawahi kutuzuia huko, na wao wanaamini kwamba leo amekuja kwenye kikosi chao bora kama wanavyosema wao, ili wajue kwamba Juma Mgunda tuna vita na Juma Mgunda, tuna vita na Simba. Leo ndo tunamtaka sana humo ndani. Kocha ambaye havai jinzi, aina abadili jinzi, yeye jinzi hiyo hiyo moja. Vunja Bei na maduka kibao anashindwa kumsaidia hata nguo zingine. Yeye kila siku anavaa jinzi moja, mikono mfukoni. Tunajua na mambo yake mwenyewe, na watu tulisikia siku mbili tatu alikuwa kwao huko. Kwa hiyo sisi nataka tuje kumuonyesha kwamba hii ni Yanga Afrika, ni lidude fulani hivi ambao alishikiki. Lina zaidi ya mechi 45, limepoteza juzi tu na Wasudani ambao tumetolewa kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo nataka nije kumuonyesha hapa kwamba Yanga ni nani. Tuna hasira nayo kocha ambaye habadili jinzi, kila siku anavaa jinzi moja.
Mzee wa Element, leo mchezo unaoenda kuchezwa kati ya Yanga dhidi ya Simba, unawishi Yanga mnatoka ngapi ngapi na Simba?
Kikweli mpaka jana kuna mazingira yangu mwenyewe huwaga naangalia angalia hawa jamaa wanakufa 2-0. Sikuwa maneno yangu, Nikitoka nje ya uwanja naomba unitafute. Hawa jamaa
Mzee wa Element, wewe unakuwa ni mtu wa tatu wa Young Africans kusema kwamba Simba anaenda kufa 2-0.
2-0 nampasua. Chukua maneno yangu na nikitoka baadaye naomba unitafute.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Hamna taabu, pamoja.